Yes, boss. Kwanza media zote waliokuja hapa tunawashukuru.
Anza kwa jina.
Jina langu ni Sadik aka almaarufu ni Akili Nene. Mimi ni mkazi wa hapa na mfanyabiashara wa hapa, tuko na duka yetu hapa. Wakati ilikuwa hiyo mkasa ilitokea, ilikuwa wakati saa 3 usiku, niliweza kupigiwa simu na inspectorate mmoja rafiki yangu. Aliponipigia nikaweza kucoordinate with fire extinguishers, tukapiga simu mpaka headquarter mbio mbio, wakasema iko Kisauni. Twashukuru sana county government ya Mombasa. Kwanza pongezi Hassan Ali Joho, tunakupongeza kama sisi wafanyabiashara, ulitufanyia kazi nzuri, maanake response team ya disaster iliweza kufika na tukasaidika pamoja na community yetu. So na what we are appealing right now, kama wakazi na waathiriwa, tulikuwa tumepoteza mali aina nyingi, na kuna vijana baadhi yao hapo walipoteza kazi, kuna wamama zangu pia walipoteza makazi kwa sababu kazi zao ilikuwa ni hizo za kutafuta shilingi 200, 500. Kasa na vitu sasa hivi imechomeka, wako stranded. Tunashukuru Mungu na tumepata well wishers wanajitokeza. Abdulswamad, asante sana, tulipokea pesa yako, na Shahbal ni mtu wa kwanza aliyefika hapo katika maeneo. Wengine wanasiasa wengine hatujawaona faida yao, bali ni PR tu ametuma, na hizo PR hapa hazifanyi kazi wakati huo, maanake watu wako stranded na hawana makazi, kwa sababu hakuna mahali pa mtoto yuhitaji kitu chakula. Mama akienda nyumbani anauliza, mama umeleta nini leo? Na kazi zao ilikuwa ni hizo. Kwa hivyo ninaomba hii iwe emergency as a leaders wa hawa viongozi wote, uwe mpinzani uwe serikalini, tushikane mkono. Siku moja tufanye memorial hapa, tukuje tufanye fundraising ya nguvu, tunaweza kuwajengea within 2 days, hata si 2 days ikizidi 3 days to 5 days tunaweza, kwa sababu pesa ziko. Si pesa tu itumike wakati wa siasa, hawa wananchi watakula wapi? 20 na wauliza ndugu zangu wanasiasa, maanake mko na PRs nyingi sana. Mimi nilikuwa hapa kuanzia mkasa ikianza hadi mwisho, na hakuna mahali mliona nilijitumia kwenye mtandaoni wala nini, lakini nilikuwa kazi. Saa hizi vile ni press conference yenu ndio nimefanya nifike hapo nitoe mawili matatu yangu na maoni yangu kama wananchi wa hapa, mkazi wa hapa.
Traders wangapi pale wameathirika hapa ndani?
Kule walioathirika hapa ni zaidi ya watu 20 na wako na stores.
Walikuwa na store, walikuwa wanauza bidhaa aina gani?
Bidhaa alikuwa akiuza ni vitenge, nguo za wamama na ni vitu vya wamama na wababa, shati, officials, trousers, na kuna baadhi kidogo walikuwa na vibiashara vyao vingine ambapo si mashati, kulikuwa na vitu vingine pia M-Pesa nini, walikuwa wameacha cash, pengine siku moja wengine waliathirika pakubwa.
Mnaweza kadiria labda idadi ya pesa ambayo mmepoteza hapo ni ngapi?
Hapa idadi ya pesa ikihesabiwa sana tunaweza enda 100 million ama 200, 100 and something million, kwa sababu kuna mali nyingi sana na ni mkopo. Hii ni mali kauli. Watu wengi hapa huwa hupatiwa mali then wanalipa polepole. Sasa mtu imemchomekea, uta accept nini? Na benki zinawadai. Sasa hii tuko hali ngumu sana ya corona, pesa hakuna, hata kazi ilikuwa hakuna, vile ni kuang'ang'ana tu, hakuna biashara nyingine, hatuwezi kufanya uhalifu. Hata mimi kijana hivi ninafanya biashara yangu hapa, si mhalifu nini, najikeep busy na nawaleta vijana wengi ili wafaidike na hii biashara ya hapa. Sasa kama biashara imefungika, sasa vijana wengi watakuwa mambo ya uhalifu itarudi tena mambo kama zamani. Na tunaelekea mwaka wa siasa. Wanasiasa msije mkatunyenyekea wakati wa 2022. Saa hizi ndio tuko na shida. Tunawaambia tena, mkija mkitunyenyekea, tunawaambia tulikuwa na shida, mlikuwa wapi? Na tuliona waliotusaidia na tunashukuru sana wote waliojitokeza. Governor Joho, tulipata usaidizi wako na tunapata usaidizi wako mpaka saa hii. So we thank, tunashukuru sana na asanteni sana.
Jina lako kamili?